Tunaendelea na sehemu ya 8 msikilizaji ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Katika sehemu iliyopita msikilizaji, tulikuwa tumeishia pale ambapo Sungaifa alikuwa ameamua mwenyewe kuingia mtiti mtiti na kuanza kufanya uchunguzi juu ya kifo cha mumewe. Tuliishia katika kuingia ofisini kwa mtaalamu fundi na kusalimia habari za asubuhi. Sauti ilikuwa laini na tamu iliyokuwa inapenyeza kwa vizuri katika masikio mwa msikilizaji. Safi, habari ya wewe dadangu? Karibu. Fundi akiwa mwingi wa bashasha alimkaribisha mgeni wake. Salama, akajitambulisha. Mimi ni mpelelezi kutoka kituo kikuu cha polisi hapa mjini. Niko hapo kwa ajili ya kuuliza maswali mawili matatu ukiwa kama mfanyakazi wa kampuni. Si kama nimeanza kwako, la. Wewe ni miongoni mwa wafanyakazi ambao naendelea kufanya nao mahojiano. Najua kwamba marehemu alikuwa ni bosi wako, sio? Sungaifa alitumia mzunguko mkubwa ili kuweza kumnyima nafasi bwana yule kuweza kudadisi. Ndio, alijibu. Nitakuwa na maswali machache kwako ambayo ningependa unijibu kwa ufasaha kabisa ili kuweza kurahisisha kazi hapa ya upelelezi mgumu ambao hadi sasa hivi unasumbua sana vichwa vyetu. Ndio, alijibu fundi. Siku chache kabla ya marehemu kuuawa, kuna watu aidha wasioeleweka au wanaoeleweka walikuwa wakija hapa ndani ya kampuni na kuja kuhoji baadhi ya mambo ya usio ufanyaji kazi wa kampuni au shughuli za kampuni. Sungaifa macho yake akiwa ameyaficha nyuma ya vioo vya miwani ya kusomea, alimkazia macho fundi. Alifikiria kidogo huku akiwa ameinamisha macho yake chini kisha akasema baada ya kuinua, lakini kila mkija hapa mmekuwa ukiuliza swali hili tu, bado tu hamjakubaliana na majibu ambayo tunakuwa tunawapatia. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji, basi ungana nami kuweza kujua nini kirejea na mahojiano yalikuwa yameishia wapi. Mtunzi wa simulizi ni Bwana Ahmed Jiliwa, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe YouTube channel Simulizi Mix kuendelea kupata simulizi nyingi na nzuri kutoka hapa. Tunaendelea, hii ikiwa ni sehemu ya 8 ya msimu wa pili wa simulizi Jina Langu ni Sughaila. Kwa upande wangu hakuna jibu rahisi kabisa. Kwa muda Sungaifa kaendelea kumtazama mtu huyo, alikuwa na uhakika kabisa kwamba anachokifanya, kwa sababu alishaelezwa kwamba fundi ndiye mtu pekee ambaye alikuwa akiongea na watu fulani siku chache kabla ya tukio. Labda nirudie swali langu kwa njia rahisi kabisa kaka. Unaitwa nani samani? Akasema Sungaifa, Fundi. Hili ni jina lako halisi? Ndio, naitwa Ali Fundi Ali. Naam fundi. Kweli hakukuwa na watu ambao walikuwa wakikuulizia ulizia labda? Sitaki kutumia maneno kukudadisi. Wakuuliza kuhusu biashara inafanyika vipi ya kampuni hapa, hasa zile biashara za kimataifa. Mzigo unasafirishwa kwa namna gani? Msafirishaji wa mzigo unaokuwa unafuata atasafirisha nani? Utasafirishwa saa ngapi, lini, unakwenda kuuzwa nchi gani? Na msafirishaji ataondoka na ndege gani hapa nchini? Hakuna. Swali hili likamfanya fundi kuingia kwenye tafakuri ndefu sana. Tayari macho yake yalikuwa yamejenga wasiwasi na uoga kwa mbali uliokuwa umejificha. Haraka aliwakumbuka wale jamaa waliokuwa kama vile washirika wa kibiashara wa kampuni yao. Jamaa aliyokuwa akiwafahamu kwa majina ya Joakim na Mr. Edizalia. Jamaa fulani hivyo watashtiti ambao kwa namna jinsi walivyokuwa wanavaa, kama usingeweza kujiuliza kwamba ni watu wa namna gani. Lazima kuwatumbukiza kwenye fikra za kwamba na utajiri wa kutupa. Alitaka kurudia jibu lake kwamba hakuna, lakini nafsi ilimsuta sana. Hakuna vipi wakati anajua kabisa wapo na anawajua. Na si tu kuwajua bali ni yeye ndiye ambaye alikuwa amefanya nao mazungumzo ya namna hiyo. Alipotaka kukubali napo akakumbuka pesa, pesa nyingi aliyokuwa amelipwa na wale jamaa, na akakumbuka alipokuwa ameambiwa kama atakuwa ni mwanaume mwenye kifua basi kuna dili nyingi sana ambazo angeweza kushirikishwa na angelipwa maradufu. Ili ikamfanya kumbuka ile jibu lake la hakuna. Akamtazama dada huyo machoni. Jicho kali lilikuwa limefichwa nyuma ya miwani lilikuwa alibanduki usoni mwake. Macho yake yaliyokuwa na ukweli yalishindwa kabisa kumtazama usoni kwa kuwa alikuwa yupo kwenye mpango wa kudanganya. Hakuna dada yangu. Kizandiki kabisa karejea jibu lake. Una uhakika hakuna? Sungaifa aliweka msisitizo kwa kuwa fundi alishaamua kudanganya, basi alikazia ile lile jibu lake. Sungaifa hakuona umuhimu wa kuendelea kumlazimisha hadi ajue kuwa labda mwanamke anajua ukweli, akaondoka. Siku nyingine aliamua kumfuata, si kama alivyokuwa ameingia awali, bali aliingia kama mke wa Abu Hanifa, mke wa marehemu ambaye alimfahamu kwa kuwa mara moja moja mwanamke huyo alikuwa akifika ndani ya kampuni hiyo. Mwanamke huyo alifika kwake, alikuja na maswali yale yale alikuwa amemuuliza na yule mwanamke aliyekuwa anamjua kama mpelelezi. Kuna nafsi ilimwambia kabisa kwamba huyu alikuwa ni mke wa marehemu alikuwa anafanywa hujuma. Hivyo kumdanganya lisingelikuwa jambo jema na pengine angelikuwa amefanya makosa makubwa sana. Lakini alipokumbuka tena pesa akajikuta akisimamia msimamo ule ule kwamba Akaendelea kudanganya. Na hapo akakataa tena. Safari hii alikataa katakata. Bosi wangu, kama kweli watu namna hiyo kwangu wangeweza kufika na hapa mbele za Mungu nisingekuficha. Lazima nikikwambia ukweli tu upelelezi dhidi yao uweze kufanyika. Aliapa namna hii fundi. Kwa namna jinsi alivyokuwa ameapa, ilibakia kidogo tu Sungaifa aachane naye tu na kuamua kutafuta njia nyingine ya upelelezi wake. Kwa kimya kimya, lakini kila alipokuwa anamwangalia bwana huyo, kuna namna nafsi yake ilikuwa ikimwambia kwamba hapo ndipo kunguni alipokuwa ametagia mayai, na kama atashindwa kuyatafuta mayai hayo na kuyangamiza, basi watazaliana na kuendelea tu kuwaletea kero hata nyakati za mchana. Akapanga mbinu hatari zaidi, mbinu ambayo sasa aliamua kuivua thamani yake na kuiweka pembeni. Lo, kama kweli mtaka cha uvunguni sharti ainame, basi Sungaifa alikaribia kuiangusha pua yake kwenye usakafu ya vumbi wa kitanda, ikiwa ni zaidi ya kuinama yani. Zilikuwa ni nyakati za jioni, gari ndogo nyeusi ilisimama mbele ya nyumba nzuri vya wastani. Mwanamke akatoka garini akatazama nyumba hiyo kwa dakika mbili nzima, kisha akapiga hatua hadi kwenye baraza la nyumba hiyo. Ilikuwa ni nyumba yenye madirisha ya vioo na hakukuwa kumezibwa kwa mapazia. Hivyo Sungaifa alichungulia dirishani na hakuona mtu eneo la sebuleni, akagonga mlango. Aligonga kwa zaidi mara tatu na ndipo baadaye akawa amesikia sauti ya mjongeo wa mtu kwa ndani. Mlango ulifunguliwa, fundi alishtuka kumuona aliye mbele yake alikuwa ni mke aliyekuwa bosi wake. Madam, kuna tatizo lolote ile? Mbona saizi jamani nyumbani kwangu eh? Alishikwa na mchecheto fundi. Huna kawaida ya kuanza kuwakaribisha wageni wako ndani. Unauliza maswali nje wakiwa wamesimama kama hivi. Ndivyo vijana wazuri kama wewe jinsi walivyo. Sungaifa alimlaumu sana. Hapana madam, karibu ndani. Bado akili ya fundi haikuwa sawa hata kidogo. Alimpisha mgeni wake na Sungaifa akaingia bila hata wasiwasi. Fundi alipoingia ndani hakufunga mlango, akaenda kukaa moja kwa moja kwenye kochi. Sungaifa akarudi mlangoni akaufunga mlango kwa ndani. Alishasoma mazingira kwamba hakukuwa na mwanamke wala mtu yoyote yule ndani. Hili lilimshtua zaidi fundi, lakini hakulihoji. Karibu sana madam, nikupatie kinywaji gani sijui? Usijali fundi, sihitaji kinywaji cha aina yoyote ile. Alisema hivyo huku akiwa anaondoa vazi lake la juu na kubakiwa na nguo za kawaida mwilini mwake. Sketi nyepesi ambayo ilikuwa imeishia magotini na kiblauzi cha kuvutika, na ndani hakuwa amevaa sidiria. Maziwa yake manene yakawa yametuna tu vizuri kabisa kiasi cha kuifanya chuchu zake imara kukataa kujificha. Kilichonileta kwako fundi, nataka kujua ni kweli hutaki kuniambia watu waliokuwa wamekuja kwako siku chache kabla ya kifo cha mume wako? Swali hili lilikuwa ni kama swali la ghafla kwa fundi, licha ya kwamba lilikuwa likijirudia mara kwa mara, lakini aliamua kusimama kwenye msimamo wake. Sema unahitaji kiasi gani cha pesa kutoka kwangu ili tuweze kuniambia. Fundi alipoambiwa hivyo aligwaya. Pesa? Hey. Tena naulizwa ni kiasi gani cha pesa anakihitaji ili aweze kuwataja tu watu hao. Oho. Alikuwa anahitaji pesa kweli kwa matanuzi tu na mahitaji yake mengi tu ya ziada, lakini aliogopa sana ahadi aliyokuwa amewekewa na wale watu. Akazidi kukataa. Nichukue pesa wakati sijajua na watu hao unawazungumzia, alisema. Kauli yake ilikuwa ni kama vile kitambaa chepesi kilichofungwa kwenye waya wa umeme huku upepo mkali ukiwa unakikumba. Ilikuwa ni kauli nyepesi sana. Naweza kukupa milioni 5 leo hii kama utakubali kunieleza ukweli na kunihakikishia kwamba nitakuwa na kulipa hiyo pesa hadi upelelezi wangu utakapokuwa umekamilika na kuwatia tena baba wangu. Si pesa pekee bali kutakuwa na zawadi nyingine, maana utakuwa umenifanyia kitu cha kiungwana sana. Milioni 5? Nitajua ni bila hata kuitolea jasho. Alikuwa anajiuliza. Alipotaka kukataa, Sungaifa akafungua pochi yake na kutoa milioni 2,500,000 na kuziweka mezani. Hii hapa ni milioni 2.5. Ni kabla hujanieleza ukweli, na ukishanieleza ukweli na kumaliza pesa yako. Sungaifa alikuwa na maumivu makubwa moyoni mwake. Alijua fundi alikuwa na ukweli, lakini kwa kuwa hana utu ndani yake, basi anajali zaidi maslahi. Alikuwa radhi kumzika bosi wake kwa wauaji. Roho ilimuuma sana kila alipokuwa anafikiria roho za binadamu jinsi ilivyo mbaya na zisivyojali fadhila. Alitamani hata kuua, lakini moyo wa subira ukamzuia. Sijawahi kutembelea. Fundi alitaka kuzikataa zile pesa kwa kung'ang'ania msimamo wake, lakini alikwama njia panda baada ya kumwona aliyekuwa mke wa bosi akiitoa ile blouse na kuitupa pembeni. Maziwa makubwa na yenye weupe wa asili yalikuwa yakimtamanisha fundi. Alishikwa na kigugumizi akashindwa kabisa kusema wala hata kuzuia tukio lile lisiendelee.
Na kweli nitakupa penzi langu leo na nitakulipa pesa kwa kuniambia tu kweli huu. Haitakuwa leo tu bali sasa penzi langu litakuwa lako kila utakaponihitaji. Alidhani masihara fundi bwana. Akiwa ametoa macho asiamini, Sungaifa akachomoa sketi yake na kubakiwa na chupi pekee, chupi ya rangi ya pinki. Hakuchanganywa na chupi eti kiasi eti akose hata neno la kusema. Alichanganywa na uzuri wa Sungaifa akiwa hana nguo nyingi mwilini mwake. Bukta anayoshinda nayo kila awapo nyumbani kwake haikuficha siri ya tamaa zake kwa mwanaume. Sehemu zake za siri zilishatangaza uhitaji wa kile alichokuwa anakiona. Hakusubiri Sungaifa. Alishapanga mashambulizi, hivyo hata ile chupi ikawa chini na akainama kama anawanga hivi bana. Fundi alipotizama mapaja, fundi alipotizama kiuno kilivyokuwa kimejigawa na kutenganisha eneo la tumbo, nyonga na makalio. Fundi akatazama tumbo lenyewe, fundi alipotazama makalio alivyokuwa amenona na kuvimba kwa namna ya kumtamanisha mwanaume yote yule lijali. Na si kuvimba tu na kunona pia, bali alikuwa na rangi nzuri yenye ngozi laini kabisa, utazani haikuwa ngozi ya tako. Fundi alipotazama kitovu sasa. Fundi alipotazama matiti na kuweka makao kwenye macho ya mwanamke wa Kiarabu aliyechanganya damu na wazazi wake. Uko tayari kuniambia ukweli ili ufaidi penzi langu kuanzia leo? Swali jipya ambalo hakuwahi kuulizwa tangu yale mahojiano yaanze lilikuwa jepesi kama swali la mtihani wa bendera ya Tanzania na rangi ngapi. Ndiyo, nitakwambia ukweli. Tena nitakwambia kila kitu ninachokijua. Niahidi kwamba haitakuwa leo tu kunipa penzi lako. Hivi ndivyo alibwata fundi. Kifua cha Sungaifa kilikuwa kikaribia kupasuka kwa hasira, lakini alivumilia. Alijua uvumilivu ungefanya ajue mengi zaidi aliyotaka kuyajua. Penzi lilikuwa tamu sana. Fundi alijilia mali ya bosi wake kwa sifa kubwa, na ili kumuonesha kwamba alikuwa anajua kila kitu kabla ya kuendelea na awamu nyingine ya ngono, fundi aliwataja Joakim na Mr. Eddie Zalia, lakini pia akaahidi kumpa na picha zao. Awamu ya pili, Sungaifa alikuwa kama amechanganyikiwa, alijituma hasa kwenye kiuno cha fundi. Fundi naye alijipinda akamkunja kama kambale mbichi aliyekuwa anataka kumwoka. Miguno ya mahaba na alikuwa anachezea mwili laini kabisa wa Sungaifa kila kona na kila atakavyo ilimpagawisha zaidi. Akitaka kuyaminya makalio, akitaka kunyonya manyonyo yake ambayo alisitisha kumnyonyesha mwanawe kwa sababu ya kifo cha mumewe. Ilimfanya jinsi dunia ilikuwa ni kwa ajili ya mtu kama yeye tu peke yake. Hakujua kama mwenzake alikuwa akifanya vile huku akiwa anaumia. Mwaka mmoja wa kifo cha mumewe, leo anagawa penzi bure kabisa. Aliahidi moyoni mwake kwamba wote walioula mwili wake sababu ya kukosa utu, malipo yao yawe ni kifo baada ya yeye kufa. Huo ukawa ni mwanzo wa mwili wa Sungaifa kufanywa mpira wa kona. Babake mkwe alimlazimisha aende nchini Uingereza akamfuate mtoto, lakini aligoma, Sungaifa akidai kwamba hawezi kwenda Uingereza ikiwa hajawashuhudia mauaji ya mumewe. Alimshauri basi aende yeye ili mtoto awe mikononi mwao. Pia Sungaifa aligoma akisema kwamba kuna mpango mzuri ameupanga kwa ajili ya mtoto wake na utakapokamilika ndipo atakapomruhusu amfuate. Bwana Harobu akawa mpole, lakini akasema, kesi iko polisi mwanangu, na wapelelezi wanaifanyia kazi yao, nenda tu, kwani ukirudi unaweza kabisa kukuta jambo hili likawa limepatiwa ufumbuzi. Hadi niwashuhudie ndo nitakapoenda kumchukua Sungaifa wangu. Nataka akija azione sura zilizohujumu roho ya baba yake. Hadi sasa baba polisi wameshindwa hiyo kazi, hivyo naifanya mwenyewe. Kauli hiyo ilimshtua sana Harobu. Unaifanya mwenyewe? Ndiyo. Kwa njia gani? Ninazo njia za kuweza kufanya upelelezi huu na kuhakikishia baba, majibu yaliyo sahihi yatakuja mbele yako. Sitaweza kuwaua watu hao, lakini ushahidi wa unyama wao na picha zao nitakuwa nazo, ili mtu atakayetaka alipe kisasi basi asipate taabu sana, alisema Sungaifa. Harobu hakumuelewa Sungaifa, lakini pia hakuyatilia maanani maneno yake, hivyo kwa urahisi sana akasema, utakapohitaji msaada wangu hakikisha kwamba unaniambia haraka sana. Naomba uwe makini usije ukajiingiza kwenye hatari. Sawa baba, alijibu Sungaifa. Maswali kwa baba mkwe wake yakawa yamekwisha sasa, akawa yuko makini na kazi yake tu. Siku tatu baada ya kupewa ukweli na fundi, alikuwa amejifungia chumbani kwake akifuatilia kazi ambayo alikuwa anaifanya na kuona kama imefanikiwa kikamilifu. Kila alichorekodi sasa alikuwa akikiangalia mubashara kupitia kioo chake cha kompyuta.
Alikuwa akitazama ule mchezo wa ngono ambao alikuwa akiufanya ili kuweza kuzinunua taarifa ambazo alistahili kupewa bila kutumia jasho. Ndio alistahili kupewa. Fundi alikuwa ni mfanyakazi wa kampuni ambayo ilikuwa inaongozwa na mumewe. Alikuwa akilipwa mshahara usiotia shaka kiasi cha kuweza kufanikiwa kujenga nyumba anayoishi, na watu anaowahisi kwamba ndio alikuwa amehusika kuitoa roho ya mumewe, ni yeye ndiye ambaye alikuwa akiwajibu kila alichokuwa anamuuliza, pengine bila hata kujua dhamira yao ilikuwa ni nini. Sasa kama watu hao ameshawaambiwa kwamba hawakuwa wema na kuna uwezekano ndio alikuwa amemuua aliyekuwa bosi wake, kwa nini sasa ameshindwa kutoa ushirikiano kikamilifu hadi mke wa bosi wake akaamua kumvulia nguo? Amelishwa tunda lililokuwa la bosi wake kisa tu kuzitoa taarifa za mauaji ya bosi wake. Sungaifa alilia sana. Alilia akiwa yuko mwenyewe tu pale ndani. Alivuruga kichwa chake na kuzichangua nywele zake, akazikunja kunja nguo zake eneo la kifuani. Hakuamini kama siku ingetokea siku angetumia mwili wake aliokuwa akiuheshimu kwa sababu ya kupata kitu fulani. Alia mwishoni akanyamaza. Alitoa ule mkanda akaushika mkononi akisema, kwa kuwa umeamua kuwa na roho mbaya na kutokujali, na wewe utakuwa kwenye orodha ya nitakaotaka walipe dhuluma iliyofanywa familia yangu. Aliamua kuifanya kazi kwa njia yoyote ile ili kwamba afanikishe malengo yake. Sasa alidhamiria kuweza kumtumia fundi kuifanya kazi yake kwa hali na mali. Miaka ya 2000 teknolojia ilikuwa tayari imeshakuwa kubwa na kusambaa kwa kiasi kikubwa sana duniani. Fundi alikuwa ni miongoni mwa watu wenye uwezo mkubwa sana wa kucheza na kompyuta, kufikia hatua hadi kampuni yao imemwamini, basi jua kabisa kwamba mtu huyo alikuwa ni mwenye uwezo wa kipekee. Si tu kutengeneza matangazo na kuchora picha, alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya vingi kupitia kompyuta. Kwa sababu hiyo, Sungaifa akaona huyo ndiye ambaye alikuwa ni mtu muhimu kwake na angeweza kumfaa sana kama akiamua kumtumia. Alimuingiza kwenye mpango wake, na kwa sasa hivi alishanogewa na penzi la mwanamke huyo, na penzi sasa zuri na pesa nzuri aliyokuwa analipwa. Akaamua mazima kuwasaliti wale jamaa na kufanya kazi na Sungaifa. Najua hajui kama mimi ni mke wa marehemu, hivyo nitakuwa nikienda kwao kama mtu ambaye alikuwa anahitaji sana msaada, lakini nitakuwa nikiweka mbele mitego na kuwashawishi kingono ili iwe rahisi kuweza kuwavuta kwenye hitaji langu. Nataka niwe nao karibu, nijue mbinu zao na yale yote wanayofanya nyuma. Najua kuna mengine ambayo yatakuwa ni magumu sana kuweza kuyapata. Wameshakuwa karibu na wewe na wanakuamini kwa kuwa wewe unawapa siri za kampuni yetu. Gharama zote utakazoweza kuhitaji kutoka kwangu, hakikisha kwamba una rekodi ili kuweza kupata taarifa muhimu. Umenielewa fundi? Sungaifa akasema. Kwa ajili ya pesa na penzi tamu unalonipa kila wakati, na kuhakikishia kwamba nitafanya kazi yako kwa weledi mkubwa sana. Fundi alisema. Alikuwa wazi sana bila hata kujua kwamba hata yeye mwenyewe alikuwa yupo anarekodiwa kwa kila alichokuwa anakisema na afanyalo na mwanamke huyo. Sungaifa hakutaka kuacha neno ambalo lilikuwa ni muhimu kwenye kazi yake. Walikubaliana na kazi ikaanza kufanyika. Safari ilianzia kwa Mr. Edizalia. Sungaifa alifika kwa Mr. Edizalia kama mtu wa kawaida tu mwenye shida ya kweli. Hakuwa na mavazi machafu, lakini sura na muonekano wake aliweka katika uhitaji wa kweli. Kwa kuwa watu hao hawakuwa na ofisi za kudumu kutokana na kufanya biashara zao kimagendo, mara pazuri alipaona panafaa kumuibukia mtu huyo ilikuwa ni nyumbani kwake. Kwa msaada wa fundi alipajua nyumbani kwa Edia. Nikusaidie nini dada? Edia aliuliza kwa anamtazama mwanamke huyo kwa matamanio makubwa sana. Walikuwa watu wanapenda sana anasa. Usiulize kuhusu starehe kwa watu hao, hivyo hata kabla Sungaifa hajajitenga katika ushawishi wa mwanaume huyo, tayari Edia alishaonesha nia ya kumtamani. Sungaifa akajieleza. Nahitaji msaada wako kaka, tena msaada wa dhati kubwa sana. Sijui shughuli zako, lakini jumba hili la kifahari limeweza kabisa kunitangazia kwamba mtu aishie hapa ni mtu anayejiweza. Napita kwa kila nyumba ya mtu naye muamini anajiweza kifedha ili kuweza kupata msaada kwa chochote kitu, hasa pesa, ili niweze kusafiri hadi nchini Uingereza kwenda kumchukua mwanangu na kurudi naye hapa nchini. Wakati mazungumzo haya yakiwa yanaendelea, tayari Sungaifa alikuwa ameshatega vifaa vyake vilivyopo kwenye mkoba wake ambao ulikuwa maalum kwa kazi hiyo. Alikuwa na kifaa cha kurekodi sauti, lakini pia alikuwa na kifaa cha kurekodia picha. Vyote hivyo vimeandaliwa na fundi kwa ubora mkubwa sana. Mwanao yuko nchini Uingereza, alifikaje huko hata ukamwacha huko? Edia aliyatia mashaka maelezo ya Sungaifa. Sungaifa alijipanga na alijua kabisa ni nini ambacho anachokifanya.
Nilikuwa na mpenzi wangu, yeye alikuwa amepata bahati ya kusomea huko. Alipomaliza akabahatika kuajiliwa huko huko nchini Uingereza. Aliniita niende kuishi naye huko. Baada ya muda tukiwa pamoja nikapata ujauzito na kujifungua mtoto. Lakini mtoto alizaliwa akiwa na maradhi ya homa kali sana, hivyo katika kuwa chini ya uangalizi wa madaktari akawa amelazwa hospitali, akaeleza Sughaila. Wakati mwanangu akiwa hospitali bado akiendelea kupatiwa matibabu huko Tanzania, mamangu mzazi alifariki. Alikuwa ni mzazi wangu pekee ambaye alikuwa amesalia hapa duniani. Niliapa lazima kwamba nimzike mama yangu. Sikuweza kusafiri na mtoto kwa sababu ya afya yake. Babake kama niruhusu nije kumzika mama, akisema kwamba mtoto ataendelea tu kuwa salama kwa kuwa yeye yupo huko. Nikarudi Tanzania nikamzika mama yangu, na kwa bahati nzuri sasa baada ya juma moja mwanangu pia akawa amepona na kuruhusiwa kutoka hospitali. Baba yake kama amepelekwa kwenye kituo maalum cha uangalizi wa watoto. Nilikuwa nikisubiria kutumiwa tiketi ya ndege ili nirejee nchini Uingereza, nikapata habari mbaya ambayo ilinishtua sana. Mpenzi wangu alipata ajali ya gari na kufariki papo hapo. Ndoto za kurudi nchini Uingereza zikawa zimekufa kabisa. Nikawa nasubiri mwili wa mume wangu ili niuzike. Nimemzika baba wa mwanangu, lakini mtoto bado yupo tu kwa nchini Uingereza. Mtoto aliachwa huko kwa kuwa hakuna aliyekuwa anajua taarifa zake. Ilikuwa ni simulizi ya kuhuzunisha na ilifanikiwa kuweza kumchota kabisa Edia. Lakini kwa kuwa hakuwa mtu wa kujali na aliongozwa na tamaa, akaona hapo ndipo akaweza kufanikisha mambo yake kabisa, alafu afikirie namna gani itakuwa kama ataweza kumsaidia mala. Pole sana dada, Kizandiki alisema Edia. Nahitaji msaada wako kaka, alisema Sungaifa. Mwanao anaitwa nani vile? Anaitwa Sughaila. Kumbe wa kike? Naam. Nitakusaidia dada, usitie shaka. Naamini kabisa na wewe utakuwa radhi kabisa kunisaidia ili tuweze kusaidiana. Alianza mambo yake. Mimi nitakusaidia nini kaka yangu? Sina uwezo wowote ule. Nitakachokifanya ni kuombea tu dua Mwenyezi Mungu akufanikishie mambo yako. Mimi Mungu alishanifanikishia, ndio maana amekulengesha kwangu akiamini kabisa kwamba nitakupatia msaada. Wewe ni mwanamke bwana, lazima utakuwa na kitu kikubwa cha kuweza kunipatia mimi ili nilainike na kukupatia pesa unazohitaji. Kwani unataka kiasi gani ili uwe ni msaada kwa kusafirisha hadi huko? Akauliza kwa kinachekesha. Ni zaidi ya milioni 100, maana kuna malipo ya kulipia kwenye kituo ambacho mwanangu analelewa, lakini hata nikipata milioni 70 hivi itanifaa kabisa, nitakwenda tu huko nitajua nikifika. Naweza nisipate yote hapo kwako, hivyo nikipata chochote kile cha kuweza kukaribia hapo itafaa zaidi. Najua kwamba nitaendelea tu kuombaomba tu hadi nifanikishe. Nitakupatia milioni 150 mimi mwenyewe, alisema kwa anajichekesha. Wazi Sungaifa alijua kwamba anadanganywa. Hakuwa akihitaji pesa. Alikuwa na mpango wake. Alitaka kuwazoea ili wajue kwamba walifanya nini na walikuwa wanatakiwa kulipa nini itakapobidi. Moja kwa moja alijua fika kwamba huyo ndiye muuaji wa kwanza mumewe. Alitamani hata kama angelikuwa na silaha ya moto hapo hapo ili amuue, lakini alijionya maana angeingia hatiani na asingeweza kutimiza malengo yake. Mr. Dizeria aliomba penzi ili kumsaidia Sungaifa. Sungaifa alalamika akimlaumu mtu huyo kwa kutaka kumdhalilisha kisa msaada wake. Mr. Elizia akamwambia kama anaona itakuwa ngumu kufanya hivyo basi aondoke. Kuona hivyo Sungaifa ikabidi kuwa mpole, hakukaidi tena wala nini, alikubali kumvulia nguo ya ndani Mr. Elizalia. Mwili wake ukaliwa kama nyama ya ndafu bila hata aibu wala haya. Mr. Elizalia alifurahishwa sana na penzi la Sungaifa huku akijua kwamba hatamsaidia kwa lolote lile. Baada ya kumaliza kutimiza haja zake, alijisachi mfukoni akatoa shilingi 15,000 na kumtupia mezani. Haya ndo makubaliano yetu. Sungaifa akaulizwa kama taharuki. Wewe ni mwongo bwana. Huna mtoto wa Uingereza wala nini? Unataka tu kupata mtaji wa kuwa na maisha mazuri kupitia mimi? Umenoa. Tena umepata bahati sana kukulipa hata hiyo pesa. Kwa kawaida kahaba kama wewe waga nampa pesa ya mbuzi tu au anaambulia kunywa pombe tu na chakula tu na kuondoka. Ilikuwa ni maneno lakini hakuwa na namna. Yeye hakuwa na namna, ameshaamua hivyo na lazima yaoge. Yaliyomuumiza sana ameshakuwa kahaba. Kuyavulia maji nguo haikuwa siri yake. Mr. Eddie Zalia alikwenda kuhadithia na wenzake siku moja hivi walipokutana. Walikuwa watu wanne. Alikuwa Mr. Eddie Zalia, Joakim Juma na Enoch Fili. Edia alijisifia sana kwamba kuna mtoto wa Kimanga alijipendekeza kwake akamfanyia unyama sana. Alipotakiwa kumuelezea mwanamke mwenyewe alivyo, kila mmoja akasema huyo pia alishawahi kumtokea na amemla. Kwenye kundi lao mtu ambaye alikuwa hajafanikiwa kumla mwanamke huyo alikuwa ni Juma pekee.
Na sababu ya kuto kupata bahati hiyo ni kwa sababu tu ya yeye kukaa sana Dar es Salaam bila kutembelea jijini Arusha. Kwa kuwa kipindi hicho Enoch Phili hakuwa ameoa na kuhamia jijini Tanga, makazi yake yalikuwa ni Arusha. Siku moja alipokuwa amekutana na Edia na kumhadithia kuhusiana na mwanamke huyo, naye pia akatamani kukutana naye, na kweli alikutana naye na kumfanyia kama alivyokuwa amemfanyia mwenzake. Kwa Joakimu hakukuwa na taabu kwa kuwa yeye alikuwa ni mpango wa Sungaifa, hivyo alifanya kutafutwa kama alivyokuwa ametafutwa Mr. Edizaria. Wote walijikuta wakiwa na shangaa kwa kuweza kuchanganywa na mwanamke mmoja. Hakujiuliza ni kwa nini mwanamke huyo alikuwa amejirahisisha kwao kama marafiki. Walichokiamini wao ni kwamba mwanamke huyo alikuwa ni kahaba anayetafuta pesa nyingi kwa ajili ya kuweza kujinufaisha tu kimaisha kupitia wao. Tambo zao za kumsifia mwanamke huyo kwamba alikuwa anajua kufanya ngono na alikuwa ni mtamu sana zilimuumiza Jumaa, naye akataka kukutana na mwanamke huyo. Mmenitambia tayari na mimi lazima nikutanishe na mwanamke huyo ili nimle. Haiwezekani kabisa ninyi mumle alafu eti mimi ndo nibakie kusimuliwa tu, alisema Jumaa. Hakuwa na utani. Wenzake walimhakikishia kwamba ipo atajilengesha tena kwao na hapo ndipo atakapomkutanisha naye. Jumaa alikuwa akiomba sana Mungu kuweza kukutana na siku hiyo atakayokutana na huyo mwanamke, basi anayesifiwa kwa utamu wa ngono, tena akiwa ni mwanamke ambaye hata ukimpa pesa ya mbuzi tu halalamiki, anapokea. Atahakikisha kama anamaliza hamu zake zote na kumtoa kavu ama kumpa pesa ya mbuzi zaidi. Eneo walilokuwa wamekaa lilikuwa ni eneo ambalo fundi alikuwa analijua na aliamini kwamba eneo hilo akienda ni lazima kwamba angewakuta watu wote au hata mmoja wapo. Ni eneo ambalo alikuwa akiishi Joakim. Jumba kubwa lenye sehemu kama baa ama ukumbi wa burudani. Kwa hiyo eneo hilo hilo ndio mara nyingi walikuwa wanatumia kwa ajili ya kuweza kufanya starehe zao na kupanga mipango yao haramu. Kwa kuwa fundi alikuwa akiwapa watu hao baadhi ya siri za kampuni anayofanyia kazi, watu hao wakatokea sana kumwamini mtu huyo na kumshirikisha baadhi ya mipango yao bila kujua kama kulikuwa kuna kibarua kingine cha malipo ya ngono na pesa alichokuwa akifanya mtu huyo. Siri na mipango yao iliyopita walikuwa wakizungumza mbele ya fundi bila hata kujali. Kila kitu kwa fundi kikawa wazi, hata watu wao kutembea na Sungaifa. Fundi alijua. Ingawa alimewahi kuona mwanamke anayemfanyia kazi anagawa penzi kama pipi, lakini kila alipokuwa anafikiria utamu wa penzi la mwanamke huyo, alipuuza na kuamua kula kwa urefu wa kamba yake. Alifanikiwa kurekodi kila kitu na kuvihifadhi kwenye mikanda tofauti tofauti. Alikuwa akipewa rekodi nyingi na Sungaifa anazihifadhi kwenye mikanda, lakini hakuwa akipewa rekodi za video. Alikuwa akipewa rekodi za sauti ambazo hata zile sauti za miguno ya kimahaba zilikuwa zikiondolewa. Lengo hakutakiwa kabisa kujua kama mwanamke huyo anagawa penzi kwa watu wao. Lengo la Sungaifa ilikuwa ni kuweka ushahidi uje kuonwa na mtu mwingine anayekusudia na si fundi. Hivyo alivyosikia kama mwanamke huyo anagawa penzi kama pipi tena bila malipo, kuna wakati aliamini na wakati mwingine alikataa. Hakujua kama kuna mambo mengine Sungaifa alikuwa anayafanya mwenyewe ili kutokuruhusu kuvuja, na sababu ya kufanya hivyo ni kutokana na kutokumwamini fundi. Kuna kundi la watu 16 linaloongozwa na Joakim. Kundi la watu 4 ni walinzi. Hili wanaliita kundi nambari 2. Hawa wanahusika na kumlinda mkuu anayemuongoza Joakim, ambaye hata hawa akina Edia hawamjui mkuu wao. Hawamjui? Ina maana kwamba unataka kuniambia kwamba wao pia wanajua kwamba wanafanya kazi na Joakim tu na hakuna mwingine juu yao? Sungaifa aliuliza. Walikuwa wako uchi wa mnyama, wamejianika kwenye makochi baada ya kutoka kufanya mapenzi. Kilikuwa ni chumba cha fundi, chumba walichokutania kwa ajili ya mipango yao na kupeana penzi upo pia. Siku hiyo fundi aliamua kunywa dawa za kuongeza nguvu ili kumkomoa mwanamke huyo aliyekuwa anasemekana kuliwa hovyo. Ni kweli alimpelekesha sana hadi Sungaifa akatamani kumkimbia, lakini kwa kuwa alikuwa yupo kwenye mipango yake maalum hakuwa na jinsi. Alikubali kuteseka na kuumia kwa kila aina ya maumivu ili tu kufanikisha malengo yake. Wanajua kwamba kuna mkuu zaidi ya Joakim, lakini hakuwahi kabisa kumuona zaidi ya kufuata maagizo yake tu. Sungaifa alitamka, fundi akasema zaidi. Kundi nambari 1 hili la vijana wengine 4 pia. Kundi hili pia Ni la ulinzi, lakini ulinzi wa daraja la kwanza. Kuna kundi la watu maalum. Hili ndilo la wanne pia. Kazi ya kundi hili ni kufanya ushushushu kwenye migodi ya madini hapa nchini ili kuweza kujua ni tajiri gani ambaye ana mzigo wa madini, mfanyabiashara gani ambaye ananunua au kuuza mzigo. Wakishajua hilo, hutoa taarifa kwa Joakim. Joakim anawasiliana na mkuu wake. Hapo sasa upangwa njama za kuweza kufanya ulanguzi au mauaji kwa wafanyabiashara hao ili kuweza kuibiwa vile ambavyo wanavyomiliki. Si hivyo tu, kundi hili hufanya ushushu hadi kwenye baadhi ya matajiri hapa jijini na kujua namna wanavyokuwa wanaendesha utajiri wao ili kuweza kupata namna ya kuweza kuchota pesa nyingi kutoka kwao. Sungaifa alifunga masikio, fundi akaendelea. Kuna kundi la viongozi. Hili ndio ambalo linamhusu Joakim na wenzake wanne. Lengo la kundi hili ni nini hasa? Aliuliza Sungaifa ili kujua, fundi akajibu. Kwanza unatakiwa ujue kwamba hili kundi ni kampuni hewa. Nikisema kampuni hewa namaanisha kwamba hawana ofisi ya kueleweka wala hata mtaji wa biashara zao. Ni watu hatari wanaoweza kukuua ili tu kuweza kuchukua kilicho chako na kusepa. Hiki ndicho ambacho walichokifanya kwenye kampuni yetu, na waliadami bila hata kujua kama walikuwa na dhamira mbaya. Lengo la kampuni hewa ni kujitajirisha na kuwafanya kuwa ni watu wenye pesa za kutisha hapa nchini. Kila mshiriki amefungua biashara na ofisi zake ili kuwa kama ngao tu ya kuweza kuonesha watu kwamba wamejitajirisha kwa biashara zao, lakini kumbe nyuma ya pazia ni mamafia wakubwa sana. Kwa hiyo kundi hili la viongozi kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba kazi za huyo mkuu wao zinakwenda kikamilifu na kwa ubora mkubwa. Unawajua majina yao wote? Hapana. Najua majina mawili tu kama ambavyo unajua wewe Joakim, Mr. Zalia. Wengine wote nitakupa picha zao tu na nitazipanga kwa makundi yao ili wasikupe tabu kuweza kuwatambua. Siwaga unajumuika nao pamoja wakati mwingine, sasa umeshindaje kuweza kujua majina yao? Sungaifa kauliza. Sungaifa, jamaa wana siri sana. Huwezi amini kwamba waga wapendi kuitana majina yao ni wapo pamoja nao. Nadhani kwamba lengo lao ni wajue wale wawili tu. Na nilipokuwa nauliza wananiambia kwamba nisijaribu tena, hivyo nikakaa kimya kabisa. Wamekiri kwamba ndio waliomuua mume wangu? Akauliza zaidi Sungaifa. Hilo ndilo ambalo alikuwa analitaka na ndio sababu ya kuuvua hata utu wake, ili itokee siku moja awe amejua ukweli na kuwavisha ubaya zaidi. Ndio, wamekiri, alisema fundi akiendelea. Lakini hawakufanikiwa kuweza kupata mzigo wote, wanasema. Na walimuua bosi Abu Hanifa kwa kutegemea ndiye mwenye mzigo wote, lakini hakuna kitu kama hicho. Wanaumiza kichwa na kunitoa mimi nimpeleleze mzee ili wajue mzigo mwingine uko wapi au ulipitia njia gani hadi wameshindwa kabisa kuupata eneo la tukio. Walichokisema ni kwamba kama mzee hatasema mzigo ulipo, wanao uwezo wa kumuua kabisa. Hili likamwogopesha sana Sungaifa. Aliogopa mno, akatamani kuliweka wazi kwa baba yake mkwe, lakini alijipa muda amalizie kwanza uchunguzi wake ndipo aweke kila kitu bayana. Mwisho fundi akaelezea sehemu ambazo watu wao wanapatikana kwa ujumla wao, yaani sehemu panatumia mara zote, lakini si kwenye makazi ya kila mmoja. Hilo alikuwa alijui na alikuwa anaogopa kuhoji kwa kuhofia huenda akaisiwa anawachunguza. Walipongezana kwa utendaji mzuri wa kazi yao, huku Sungaifa akiwa anamchukia sana fundi kwa kushindwa kufanya kazi ya kizalendo na badala yake aliamua kumtumia kifedhuli. Baada ya hapo walikubaliana kukutana tena kwa lengo la kukaziana. Kazi ilikuwa imekamilika. Hali ya Sungaifa ilibadilika. Ili Arabu alilijua. Afya yake ilikuwa sio nzuri, lakini pia alikuwa akijitenga sana. Hakutaka kukaa na watu karibu kama alivyokuwa amezoeleka hapo awali. Kuna siku Arabu akamuita Sungaifa na kumuuliza kama kuna tatizo. Sungaifa akasema hakuna tatizo, lakini hata utazamaji wake tu haukuwa wa kujiamini, ni kama vile aliyekuwa akimuogopa sana babake mkwe. Macho yake yalikuwa mekundu kila wakati, kuashiria kwamba mwanamke huyo alikuwa akilia wakati mwingi. Kama kuna jambo kubwa litakusibu mwanangu, niambie ili niweze kulitatua kwa kadri ya uwezo wangu. Hivi ndivyo ambavyo Harobu alikuwa akimshinikiza Sungaifa aseme, lakini Sungaifa alikataa kata kata, akisema kila kitu kiko sawa. Hali aliyokuwa nayo hutokea mara chache tu tena anapokuwa anamkumbuka mumewe. Harobu hakuendelea kumuuliza tena. Kwa kosa alikuwa amelifanya ni kwamba hakujisumbua kufanya uchunguzi wowote kuhusiana na utofauti ule. Hakujua kama siku aliyomuuliza hivyo ndo ilikuwa siku ya Sungaifa kwenda kule alikokuwa ameelekezwa na fundi.
Siku ambayo Sungaifa alijuta kuzaliwa kwa yale maovu aliyofanyiwa. Sungaifa alibakwa na kundi la watu wote wanne. Alichezewa kingono tena alifanyiwa hivyo huku akiwa anapigwa picha na kurekodiwa kabisa, na mtu aliyekuwa akirekodi alikuwa ni fundi, maana yeye alikuwepo siku hiyo. Wewe si mtaalamu wa kupiga picha? Leo tunakupa kazi ya kutukuta na ukahaba, kisha baadaye tupatie picha zetu. Alizani kwamba sisi ni visima vya kuchimba pesa. Ndivyo alivyoambiwa fundi. Sungaifa alibaki kinyama na wale jamaa waliweka kinyaa pembeni na kuamua kumshughulikia vilivyo kiasi kwamba hadi akapoteza fahamu zaidi ya mara moja. Shida zangu ndo zimepelekea mnizalishe namna hii? Alisikika namna hiyo akilalamika Sungaifa. Bwana wale wakawa wanacheka huku akiwa anaendelea kumshughulikia. Kama isingelikuwa kupoteza fahamu kwa muda mrefu sasa, basi angefia hapo hapo. Walimwacha hadi aliporejewa na fahamu, ndipo wakamtupia kiasi cha shilingi 50,000 tena wakimpiga nazo usoni. Sawa, ilikuwaje mpaka akajiua? Na alifikisha vipi taarifa za upelelezi kwa babu mpaka leo hii akampa mjukuu na kulipiza kisasi? Usikose kuungana nami katika sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Mpaka hapo sina la ziada katika sehemu ya 8. Nitakuwa na mengi ya kukujuza katika sehemu ijayo. Bye bye. Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu ni Sughaila. Katika sehemu iliyopita tumeishia pale ambapo kulikuwa na kikao kizito ambacho kinajadili juu ya kifo cha ASP Ernest, na IGP alikuwa analalamikia sana kina IP Ramadhani kwamba inakuwaje mpaka mambo yanafikia hapo. IP Ramadhani kama msimulia mkasa mzima wa jinsi Ernest alikuwa anahusiana na mtu ambaye alikuwa hamjui. Baadaye IGP akasema kwamba Ernest alidaiwa na pesa. Alisema IGP, lakini kama jihusisha tu mwenyewe kwani hakuna ambaye alikuwa amemjibu. Akaendelea, umeona sasa jamani, hivi mtu kama huyo anakulipa kiasi gani hadi unaamua kufanya kazi ya aibu namna hii? Hii kazi ni aibu, haki ya Mungu. Inakuwa ni kazi nzuri ukiwa hujagundulika kama hivi, lakini ukishagundulika tu kama hivi, unakuwa unakwenda kinyume na taratibu za kazi yako, inakuwa ni aibu. Na hapo hakuna aliyekuwa ameingiza neno lolote lile. Naye akanyamaza akatazama maafisa wale wa idara mbalimbali za kiusalama. Askari, ina maana kwamba ulishindwa hata kwenda ngazi ya juu kuweza kulishtakia hili hadi likawa limeleta madhara? Akauliza hivyo alipokuwa amemgeukia Inspector Rama kwa mara nyingine tena. Tulijitoa mwanga mkuu tukamuuliza yeye mwenyewe ili tupate uhakika kuhusiana na yule ambaye alikuwa anazungumza naye mara kwa mara kila ambapo alikuwa anakabidhiwa mwenendo wa upelelezi huu. Ikawaje? Kila mmoja akawa makini kusikiliza baada ya IGP kuwahi kuuliza. IP Ramadhani akaendelea. Alishtuka sana mkuu na akatuweka chini na kutueleza kwamba hakuwa akifanya vile kwa ubaya. Yule ni rafiki yake, hivyo walikuwa wakiongea kirafiki tu. Leo alihamaki. Ndio tulimwomba kwamba tufahamishe kwa huyo mtu. Alikataa na kusema kwamba ataanza kumpeleleza mwenyewe ili ajue kama alikuwa na sababu gani za kuweza kutaka taarifa za kiupelelezi. Yaani ni kama vile tulimfungua masikio. Na hapo ndipo alipofanyika kosa lililopelekea kifo chake. Alisema IGP. Wote walitikisa vichwa vyao kufikiana na kauli hiyo. Basi kilichoendelea msikilizaji, nitakujuza mengi sana ndani ya sehemu ya 7 ya msimu wa pili wa simulizi Jina Langu ni Sughaila. Mtunzi wa simulizi akiwa ni Ahmed Jiliwa, ikisimuliwa nami Director Owen kutoka hapa Simulizi Mix. Unaambiwa swala hili ilibidi lianze kujadiliwa upya, mikakati mipya ipangwe ili kazi hiyo ifanywe kwa haraka na kwa weledi wa kiwango cha hali ya juu. Kwa namna jinsi mjadala ulivyokuwa umejadiliwa kwa uzuri, hakuona sababu ya kuweza kuwatoa vijana hao kwenye huo upelelezi. Waliweka wao, ila kilichofanyika ilikuwa ni kumbadilisha mkuu wa upelelezi. Hakumfanya mkuu huyo kuwa ndio kila kitu, bali kulikuwa na matawi mengine walikuwa wameyaweka ili kuwafanya vijana hao wawe na sehemu nyingine ya kupeleka taarifa zao za kiuchunguzi. Walipoulizwa namna gani watakavyokuwa wanafanya upelelezi wao kuanzia hapo, walisema kwamba wataanza na taarifa kutoka kwenye mtandao wa simu ambaye alikuwa akiwasiliana na mkuu wao. Huko ndiko ambako wangeweza kupata ukweli kwa haraka na kujua namna jinsi ambavyo wanaweza kumkamata mtu aliyekuwa anahusika na mauaji ya SP Ernest. Wazo hilo likawa ni bora zaidi. Wakuu walikubali. Kikao kikawa kimemalizika kwa mtindo huo. Upande mwingine wa simulizi, alikuwa amejifungia ndani kwa siku mbili nzima akihakiki kukamilisha ripoti yake yote tangu alipokuwa ameanza kazi yake. Ilibaki kidogo tu kuweza kukamilisha kabisa. Simu yake ilipigwa sana, lakini hakuweza kabisa kupokea wala hata kumtazama mtu ambaye alikuwa akimpigia. Hakutaka kuharibu utaratibu aliokuwa ameupanga kwa wakati huo.
Ikiwa ni siku nyingine asubuhi, Sugaila alikuwa ametoka ndani ya nyumba yake baada tu ya kukamilisha kile alichokuwa akifanya. Aliendesha gari kwa kasi kubwa, sura yake ikiwa imepambwa na hasira kali sana. Hasira ambazo ziliibuka baada ya kushuhudia kifo kibaya alichokufa MT. Aliapa kwamba hasira zake zitashuka na kuondoka kabisa pindi atakapokuwa amewamaliza kabisa wahusika wote. Alisimama nje ya geti kubwa la kifahari pembezoni mwa jiji la Arusha. Lango lilifunguliwa, akaingiza gari ndani ya uzio. Hakupoteza wakati, akiwa garini aliteremka akaingia moja kwa moja ndani ambako alimkuta mzee Harob akiwa na mkewe amekaa akiwa anatazama taarifa ya habari na matangazo mengine kwenye runinga kubwa ukutani. Harobu alipomwona Sugaila akiingia hapo, alinyanyuka kwa kasi na kumfuata. Mzee Harobu alikuwa ni mzee sana, lakini mwili wake ulikuwa na nguvu kutokana na ratiba zake nzuri za mazoezi na chakula. Sugaila mjukuu wangu, nilikupigia simu zaidi ya mara 30 kuanzia juzi, jana na leo asubuhi, lakini haukuwa ukipokea, kwa nini? Akalalama mzee Harobu. Niliweka simu mbali babu. Nilikuwa naandaa ripoti maalum itakayosimama kama ushahidi wa kile ninachokifanya pindi nitakapokuwa nimemaliza jukumu langu na kutoweka hapa nchini. Lazima kila ninayemuua ushahidi wake ukae kwenye ripoti maalum ili kujisafisha au kusafisha wewe na kadhia hii. Kwa sasa hivi naandaa ushahidi wa maandishi. Utakapokamilika kwenye bahasha ya pamoja, nitaweka ushahidi wa sauti na kila mmoja alichokifanya kipindi hicho, akasema Sugaila. Ni sawa, lakini ungejaribu hata kupokea hata mara moja tu basi. Umetoweka roho juu mno ukizingatia kwamba na hali ilivyo kwa sasa hivi mamangu. Najua babu, lakini sikuwa na muda wa kuweza kupoteza, alisema Sugaila akiwa ameongozana na babu yake hadi kwenye viti vilivyokuwa sehemu ya mazungumzo. Sugaila alipiga magoti mbele ya bibi yake ambaye kamwe asingeweza tena kusimama kutokana na ugonjwa ule uliomvamia uzeeni licha ya juhudi za kufanyiwa mazoezi. Ugonjwa ambao ulisababishwa na mshtuko mkubwa wa moyo pindi tu alipokuwa amepata taarifa za kifo cha mwanae wa pekee Abu Hanifa. Hali ilikuwa ni mbaya zaidi mara baada ya kifo kingine cha mkamwana wake, mke wa mwanawe. Machozi yalimtoka Sugaila kila alipokuwa akimtizama bibi yake ambaye hata kuongea kwake ilikuwa ni mtihani mzito. Ilipasa kumsikiliza kwa umakini ili kumwelewa. Bwibwi, mama yako ananieleza sana. Alimaliza ajuza huyo kwa muda wa sekunde 25 akaendelea. Alipokufa baba yako, nilijua kwamba nimebakiwa na mama yako kama mwanangu wa pekee, lakini alikuwa akiongea kwa sauti ya chini yenye maneno yaliyokuwa yanahitaji utulivu hali ya juu sana kuweza kumwelewa. Hata hivyo hakufika mwisho wa kauli yake, aliangua kilio kikali sana. Mzee Harobu alijinamia akiwa anapitia uchungu mkubwa sana. Machozi yalimtoka kila ambapo mkewe alikuwa analia. Sugaila alichukua jukumu la kumbembeleza bibi yake hadi alipokuwa ameweza kunyamaza kwa kutulia. Hakuzungumza tena, badala yake alijilaza tu kwenye kiti chake huku cha kulala. Nimeapa bibi tangu awali kwamba walio wadhulumu wazazi wangu uhai lazima watalipa. Lazima nihakikishe kwamba nawapa stahiki yao kama ilivyokuwa imetokea kwa wazazi wangu, alisema Sugaila. Bibi yule aliamsha mgongo wake kwa tabu pale kitini na kukaa kitako. Alinyanyua mkono wake wa kulia ambao ndio ulikuwa ni mzima, akashika kichwa cha Sugaila huku akiwa anamtizama usoni. Ingawa jicho la upande wa kulia ndilo ambalo lilikuwa likiona kwa ufasaha pekee, lakini alimuona vizuri tu mjukuu wake. Alisisitiza mjukuu wake hadi alipokuwa amelizika, ndipo alipokiachia kichwa hicho na kujilaza tena pale kitini, akayafumba macho yake. Macho yake yalitoa machozi mengi wazi, moyo wake ulionekanika ukilia mno. Sugaila aliyafuta machozi yake kisha akanyanyuka na kumgeukia babu yake. Celine Joel ameuawa, alisema Sugaila huku akisimama na kuelekea lilipo jokofu. Alifungua akachukua mvinyo mwekundu wa kigeni aina ya Zinfandel. Alielekea kwenye meza iliyojitenga akiwa na glasi ndogo mkononi mwake sambamba na ile chupa ya mvinyo. Babu yake alijua hakutakiwa kabisa kuzungumza mbele ya bibi yake, hivyo naye pia akamfuata huko huko. Itakuwa ameamua bila kumsema chochote kweli? Akauliza mzee Harobu ambaye alikuwa anajikalisha kitako wakati huo, Sugaila akiwa amejimiminia kinywaji kwenye glasi yake. Mzee Harobu akasema tena, Celine anajua kila kitu kutuhusu ujue. Sugaila alipiga funda moja la kinywaji na kurudisha glasi mezani. Mzee Harobu akamtazama mjukuu wake moyoni akiwa na masikitiko makubwa kwa kumwona mtoto huyo akiwa ni mlevi kupindukia. Yeye hakuwa mlevi wa pombe na ndani ya nyumba hiyo yake hakukuwa na utaratibu wa kuingia pombe, lakini tangu kufika kwa Sugaila jijini kwa jokofu lake hakupungua pombe na hakuwa na uwezo wa kumzuia.
Aliwahi kufanya hivyo, lakini jibu alilopewa lilimfanya asiongeze neno tena zaidi ya kumtizama tu. Pombe ni sehemu ya pili ya maisha yangu babu. Usijaribu kuniwekea kipingamizi hata siku moja. Alisema hivyo akiwa hatani kabisa. Kila kitu wanakijua kwa sababu isingelikuwa rahisi Sereni kuweza kuyahimili maumivu ya mateso waliokuwa wakimpatia, akasema Sugaila. Nani aliyemuua Sereni? Joakim Singano. Joakim? Oh. Alichoka mzee Harobu, alishika kifua chake huku akiwa anafikiria jambo. Ina maana kuna mwingine ambaye anayeshirikiana na huyu Baradhuli? Aliuliza mzee Harobu baada tu ya kutoka kwenye tafakuri. Hisia zake zilikuwa zinakwenda kwa mzee Idano, lakini akataka kujua kama kuna mwingine labda mwenye nguvu zaidi hata ya kiuongozi serikalini. Haiwezekani kabisa watu wao tu wakawa wanafanya mambo ya kinyama bila hata kuogopa mkono wa sheria. Nilikutana na Joakim, nataka niambia kwamba yule anayemtuma ni nani. Usipate tabu Sugaila, kiongozi wa Joakim ni mzee Idano, akasema Harobu. Sugaila katazama kisha katulia kidogo na akasema, hisia zangu zilikuwa hapo. Basi kazi wanayo. Huu wakati ni wao. Watajuta, alisema Sugaila, kisha baada ya utulivu akauliza, lakini inawezekana vipi mzee Idano ahusike kwenye uchafu hapa? Idano ni rafiki yako mkubwa sana babu. Ni kweli Idano alikuwa ni rafiki yake, lakini kwa kile alichoweza kumwambia na ahadi aliyokuwa amewekeana tayari, akawa anaweka kabisa moja kwa moja kwamba mzee huyo ndiye msukaji wa uchafu huo. Inaniuma sana Sugaila, naumia mno, lakini sijui atanifanyeje. Alisema hivyo machozi akiwa anamtoka mzee Harobu. Alikilaza kichwa chake kitini huku akiwa na kumbukumbu fulani hivi zilikuwa zinapita kichwani mwake. Kumbukumbu hizi msikilizaji ni za mwaka 1998 jijini Arusha. Mwaka huo vicheko vilisikika ndani ya jumba moja kubwa la kifahari huko Uzunguni. Jumba hili lilikuwa limesimikwa pembezoni mwa barabara ya kuelekea Njiro. Acha ujinga Abu Hanifa. Unakaribia kuita baba sasa. Ilikuwa ni sauti ya mke wa mzee Harobu, Mama Abu Hanifa, na kwa majina yake waweza kumuita Sumaya. No mama. Baba anataka kuniongezea majukumu mengine wakati hii kampuni yenyewe bado sijaizoea, alijitetea Abu Hanifa. Ukisikia ukubwa ndio huo sasa mwanangu. Maana ya ukubwa siku zote ni wewe kuweza kuyabeba majukumu yako begani bila hata kukutetelesha, mama yake alimwambia. Halafu anaogopa tu bure. Swala la kuonyesha kampuni pamoja na kufanya hiki ambacho nataka mimi ukajifunze huko, sababu ya kukutaka uende nchini Uingereza, lengo ni wewe kwenda kujua biashara hii hapa ya uuzaji wa madini inafanyika vipi huko gaibuni na sehemu nyingine za hapa Afrika. Utakwenda, hilo halina mjadala. Bwana Harob alimaliza mzizi wa fitna. Walibakia wakiwa wanatizamana tu, kisha wakacheka wote kwa sauti kubwa sana. Amri imetoka na hilo ndilo ambalo ulikuwa ukilitaka eh? Alisema Abu Hanifa, vicheko vikaibuka tena. Waliishi kwa furaha kubwa sana. Bwana Harobu ambaye alikuwa ni Mwarabu kwa baba na mama, alikuwa ni mtu mwenye utajiri mkubwa mno. Alikuwa anamiliki kampuni kubwa ya ununuzi wa madini hapa nchini, kisha yeye huyasafirisha kwa njia halali kabisa na kwenda kuuza nje ya nchi. Biashara yake hii ilikuwa ni kubwa na ilikuwa inamfanya kuwa miongoni mwa Watanzania wenye utajiri mkubwa sana. Alikuwa ni mzee mwenye kujitoa, alipenda kumsaidia kila mtu kiasi kwamba akawa akitoa hadi mikopo isiyokuwa na riba kwa ajili ya kuweza kuwasaidia Watanzania kuweza kujikwamua kiuchumi. Hakuwa na uzee wa hivyo kiasi kwamba eti ashindwe kuiendesha biashara yake, la. Ila baada ya kuona mwanae amerudi masomoni, akaona kwamba ni vyema akamwachia msomi kuendesha biashara na yeye akawa ni mshauri tu akiwa kama mzoefu kwenye biashara hiyo. Abu Hanifa alikuwa ameoa binti wa Kiarabu. Binti huyu walikutana wakiwa kwa masomoni nchini Kuwait katika chuo kimoja kiitwacho Alishadadia. Hakuwa raia wa huko, wote walikuwa wakisoma tu nchini humo. Binti huyo aliitwa Sungaifa binti Hasani Abdulrahman, akiwa ni mtoto wa mwisho wa Sheikh Hussan Abdulrahman Hussan, aliyetanguliwa na kaka zake wawili. Mmoja wa kaka zake alikuwa anaishi nchini Uingereza na mwingine akiwa nchini Oman, akiwa ni mfanyabiashara huko. Sungaifa alikuwa akiishi na wazazi wake nchini Kenya kwenye mwambao wa Mombasa. Tangu afunge ndoa ilikuwa imekatika miaka miwili bila kuonesha dalili yoyote ile ya binti huyo kushika ujauzito. Alikuwa jambo la kuhuzunisha kwao zaidi, waliona bado muda wao kupewa mtoto haukufika, na ukifika basi Mwenyezi Mungu atabariki. Walisimamisha dua na swala ili kuzidi kumpa Mungu shukrani tu kwa kile ambacho walichokiomba.
Mwaka huo huo waliokuwa wakihudumisha maombi ya shukrani kwa Mola wao, ndipo ujauzito ulishika. Sasa wakawa wapo kwenye matarajio ya kuweza kupata mtoto wa kike kwa mujibu wa vipimo vya daktari. Wakati Abu Hanifa akipewa kazi nyingine ambayo baba yake alisema kwamba ilikuwa ni mafunzo kwake kwa ajili ya kuizoea biashara, mkewe naye alikuwa yupo kwenye matarajio ya kujifungua siku za usoni. Nataka nisafiri na mke wangu baba, je, unaniruhusu? Aliweka ombi mezani Abu Hanifa. Hilo ndilo ambalo nilikuwa ninalitegemea kulisikia kutoka kwako. Hutaki kutuachia huyu mama au unadhani kwamba sisi hatutaweza kabisa kumwangalia pindi wakati wa kujifungua ukifika? Alishusha lawama mama Abu Hanifa. Hapana mama, napenda mwanangu wa kwanza azaliwe nchi yote tofauti na hapa Tanzania. Nilichagua nchi tatu za hapa duniani. Moja ni Uingereza, pili Iran, na tatu ni Urusi. Hivyo imekuwa ni bahati sana kuweza kupata safari wakati mke wangu akiwa yupo kwenye hatua za mwisho kabisa za mangojeo. Kwa hoja hizo wazazi wake wakawa hawana pingamizi. Tutapoa sana hapa lakini, alisema mama huyo. Ni kweli familia hiyo ingepooza sana. Walizoeana na waliishi pamoja kama familia. Licha ya kwamba Abu Hanifa alikuwa na makazi yake, lakini hakuruhusiwa kuishi huko, wakaishi na wazazi wake na maisha yakiwa ni yenye furaha tele. Mtoto alizaliwa kwenye hospitali ya The Royal London Dental Hospital, lakini alizaliwa akiwa na homa kali mno kiasi kwamba angeweza hata kupoteza maisha kwa muda mfupi tu. Ikabidi kulazwa kwenye hospitali hiyo kwa uangalizi zaidi. Abu Hanifa na mkewe walikaa huko kwa muda wa mwezi mmoja tangu kujifungua kwa mkewe, licha ya kwamba shughuli iliyompeleka ilikuwa imeshamalizika. Baada ya mwezi mmoja na nusu, maendeleo ya mtoto yalikuwa ni mabaya sana. Mtoto alikuwa ameshapewa jina akiitwa Sugaila. Abu Hanifa asingeweza kukaa nchini Uingereza kwa muda mrefu zaidi kutokana na majukumu ya kibiashara, na mkewe asingeweza kuondoka nchini humo kwa sababu bado Sugaila alikuwa anatakiwa kuendelea kutibiwa ili kuifanya afya yake kuweza kutengamaa zaidi. Alikuwa amepangiwa mahudhurio ya mara kwa mara hospitalini hapo. Abu Hanifa akarudi nchini Tanzania salama na kuendelea na majukumu yake huku kwa pamoja wakiwa wanapanga siku ambayo babake pia angekwenda kumsalimia mjukuu wake. Kwa kipindi chote ambacho alikuwa Tanzania, alikuwa akiwasiliana na mkewe akimjulia hali binti yake. Daktari amesema kwamba mwishoni mwa juma ile kama hali yake itaendelea kuwa ya kuridhisha kama hivyo ilivyo sasa hivi, basi mahudhurio yatasitishwa. Sungaifa alimwambia mumewe alipokuwa akiwasiliana kwa njia ya video call. Naamini kabisa Mungu atajalia na hali yake itaendelea kuwa nzuri. Naamini kwamba kabla ya kupewa ruhusa nitakuwa nimeshakuja huko na tutarudi pamoja nyumbani, aliongea Abu Hanifa. Atajalia inshallah, Sungaifa alijibu. Nimewakumbuka sana. Hata mimi pia na mtoto pia tumekukumbuka sana mume wangu, akajibu Sungaifa. Ndivyo walivyokuwa wakiwasiliana kila wakati na mumewe. Biashara ikaendelea kama kawaida na tayari kulikuwa kuna mpango wa kuanzisha kampuni nyingine kubwa ambayo ingeweza kuihudumia Afrika Mashariki nzima. Mpango huu haukuwa mbali sana na kila kitu kilikuwa kimeshakamilika. Kulikuwa na mambo madogo madogo tu ambayo ndiyo yalikuwa yakichelewesha ujenzi wa kampuni hiyo. Wakati akiwa mbioni kuanzisha ujenzi wa kampuni hiyo, ndipo ulipotokea ugeni ofisini kwake. Haukuwa ugeni kwamba hakuufahamu, la. Huyo mtu ambaye alikuwa amemjia alikuwa ni rafiki wa Bwana Harobu. Kitendo cha kukubali kuupokea ule ugeni, na si tu kukubali kuupokea bali kwa ushawishi mkubwa kutoka kwa Bwana Idano Joseph, Bwana Harobu alikubali ushirika. Ushirika huu haukuwa kwenye kampuni yake ya zamani bali kwenye kampuni mpya ambayo alipanga kuianzisha. Si kama Bwana Harobu alikuwa ameshindwa kusimama yeye kama yeye kuiendesha na au kuanzisha kampuni yake mpya. Hadi anafikia hatua hiyo ni kwamba alijua nini ambacho anakifanya. Kilichomfanya akubali ni huruma yake tu kuona kwamba sahibu yake alikuwa anataka kupiga hatua ili kuja kuwa na mafanikio makubwa baadaye. Kirahisi kabisa bila hata masharti magumu, Idano akakubaliwa kuweka mchango wake. Siku Idano alipokuwa anapata tetesi kwamba rafiki yake huyo alikuwa anataka kusafirisha mzigo mkubwa kwenda kuuza nchini Kenya, akajipenyeza na kuweka ushawishi mwingine wa kutaka aweke mzigo wake ili nao uende kuuzwa. Haikuwa rahisi kumkubalia. Kwa nini? Sasa iweje atake kwenda kuuziwa na kampuni nyingine? Mwenye lake hakuamishwi na utetezi au sababu nyepesi. Idano alizidi kushawishi akisema kwamba ingawa walikuwa wakisubiri taratibu chache zikamilike kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kampuni yenye hisa za pamoja, lakini ile biashara ilikuwa ni moja kati ya njia ya kuonesha imani, lakini ilikuwa ikienda kufungua milango ya ushirika wao. Bwana Harobu akajikuta akiwa anakubali kwa mara nyingine tena na kuingia kwenye makubaliano hayo. Majukumu ya kusafirisha mzigo kwenda nchini Kenya ukawa chini ya mwanae Abu Hanifa. Ni siku tatu baadaye taarifa mbaya ikamfikia Harobu.
Ilikuwa ni taarifa ya kuuawa kwa mwanae akiwa barabarani kuelekea uwanja wa ndege. Si kuuawa tu bali kuporwa mzigo ambao ulikuwa ukisafirishwa. Hili lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa bwana huyu, mwanae wa pekee, mtu ambaye alikuwa akimwamini, mrithi wa mali zake. Bwana Harob alilia sana. Wauaji hawakuweza kupatikana na mwili ulipokuwa umefanyiwa uchunguzi ulikuwa na matundu matatu ya risasi. Risasi ya kwanza ikipigwa shingoni, ya pili ikapiga kichwani, na ya tatu ilipiga kwenye bega la kulia na kunasa kwenye mfupa wa kifua. Abu Hanifa aliuawa. Ni nani ambaye alikuwa amehusika na mauaji hayo? Hilo lilikuwa jambo zito kuweza kungamua. Swali la kwa nini walimuua hilo halikuwa na kujiuliza, kwa sababu alionyesha wazi kabisa wauaji walikuwa wamedhamiria kufanya wizi wa mzigo uliopo. Taarifa ilipatikana kutoka kwa mashuhuda ilisema kwamba gari mbili zilionekanika zikiwa zinafukuza gari hiyo ya muhanga. Muhanga wa tukio hilo la mauaji alionekanika kufahamu kwamba alikuwa akifuatiliwa, hivyo akaendesha gari kwa kasi sana. Lakini haikuwa dawa. Mashuhuda alisema kwamba gari zilizokuwa zikimfukuza zilikuwa na uwezo mkubwa kuliko ya huyo muhanga. Baada ya muda mfupi, hasa baada ya gari zile kuweza kuifikia gari hiyo ya mbele, ilisikika milio ya bunduki kisha kuanza kuona gari la mbele likiwa linapoteza mwelekeo kabisa na kupinduka vibaya kando ya barabara. Mashuhuda wakaendelea kusema kwamba waliona watu watatu kutoka kwenye hizo gari mbili wakikimbia kwenye gari iliyokuwa imepinduka huku wakiwa na mitutu ya bunduki mikononi mwao. Hawakuona kile ambacho walichokuwa wamekichukua kwa kuwa eneo hilo halikuwa salama kwao. Nani aliyeniulia mwanangu? Hili ni swali gumu alilokuwa akijiuliza Bwana Harob kila wakati. Mtoto mwenyewe ni mmoja jamani, alafu eti leo hii wanamwangamiza. Wangesema kitu chochote nakihitaji wangepewa kuliko unyama walionifanyia. Bwana Harob alikuwa akilalama tu kila saa. Alipokwenda kushuhudia mwili wa mwanae hospitalini, hakuamini alichokuwa amekiona kama ni kweli kilikuwa kimeweza kutendeka. Hakuwa na namna zaidi ya kuweza kulipokea tu tukio hilo japo kwa ugumu sana. Yeye ni mwanaume na anaweza kuvumilia kila aina ya uchungu. Vipi taarifa yake ifikishwa kwa mkewe? Mkewe alikuwa amemzalia mtoto huyu tu na kizazi chake kikaribika baada ya hapo. Taarifa hiyo mbaya ingepokewa kwa namna gani na mke wa marehemu? Ilihuzunisha sana eti. Wanasema watu ingawa pilipili inawasha sana na mlaji anajua kabisa anakwenda kukutana na muwasho kinywani mwake, lakini anakula. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Harobu. Alijua fika hakuna ambaye angeweza kuhimili taarifa ile, lakini hakuwa na namna. Ilikuwa ni lazima aweze kuifikisha mahala husika na wahusika waweze kuipokea. Mke wa Abu Hanifa hakuamini alipozipokea taarifa hizo. Zilimchanganya mno kiasi kwamba hakungoja tena kusubiri akiwa yuko mbali. Zile siku ambazo bado mtoto alikuwa anatakiwa kuwa kwenye uangalizi zilikuwa bado hazijaisha, lakini angesubiri vipi wakati mumewe kipenzi ameshafariki? Hakutaka kuondoka na mtoto kwa kuwa bado hakutakiwa kuwa mbali na uangalizi wa madaktari. Alihofia kuweza kumpoteza na mwanae pia kama akisafiri naye hadi nchini Tanzania. Alifuata ndugu yake ambaye alikuwa akiishi hapo nchini Uingereza akamwomba ushauri. Vipo vituo maalum vya kulelea watoto, hivyo unaweza kabisa kumwacha hapo ili aendelee kuhudhuria hospitali kama madaktari walivyokuwa wameshauri, na ukaenda nyumbani. Hakuna shida yote, na mimi najitahidi kwamba niwe nafika hapo kila mwisho wa juma kwenda kumtembelea. Ndipo ndugu yake huyo alivyokamwambia. Alifanya hivyo akasafiri. Alipofika nchini nyumbani akashuhudia kile alichokuwa akizani kwamba ilikuwa ni utani. Alipoteza fahamu. Ilikuwa ni jambo lisilovumilika hata kidogo. Walikesha wakiomba kwa pamoja Mungu aweze kuwapatia mtoto. Mungu akasikia kilio chao na kuwabariki mtoto wa kike. Kwani sasa mumewe anaondoka wakati akiwa amemwacha mwanae ikiwa hayuko hata kwenye afya nzuri? Acha kuhusu afya, mtoto alikuwa bado ni mdogo. Hiyo ilikuwa ni maana kwamba mtoto akikua hawezi kabisa kumjua baba yake katika uhalisia zaidi ya kumwona tu kwenye picha. Kwa nini mume wangu umeamua kuniacha kwenye kipindi kigumu? Kwa nini hukusema kwamba eti unakuja kufa huku nchini Tanzania? Labda nikikuzuia usije kabisa huku na tukaendelea kuuguza tu kichanga chetu. Nani ambaye aliyekuwa mume wangu? Umewafanyia nini watu hao hata wakaamua kuweza kufanyia unyama huu? Kilikuwa ni kilio cha uchungu sana. Alilia akapoteza fahamu. Alilia akapoteza fahamu tena. Alilia zaidi ya watu ambao analia, lakini hakuweza kabisa kubadili ukweli kwamba Abu Hanifa baba wa Sughaila alikuwa amepoteza maisha. Mimi nijua nafanya biashara na mtu mzoefu na mkomavu.
Hivyo nitaukuza uchumi wangu kwa kushirikiana na wewe. Kumbe nilikuwa naenda kupoteza kila kitu. Lazima unilipe Harobu, sitakuelewa hata kidogo yani. Ndivyo alivyosema Idano. Idano, najua kwamba umepata hasara, lakini si wewe, hata mimi pia nimepata hasara Idano. Nimepoteza wanangu, pia nimepoteza mali zangu tena nyingi kuliko wewe. Niache kwanza nimalize kabisa msiba wa mwanangu, ndipo tutakaa chini mimi na wewe ili tuweze kujua tunafanya nini. Alisema Harobu. Idano alikuwa ni mbogo, hakukubali kabisa hata kidogo kwamba bwana huyo amepata hasara. Kuna kitu kwa upande wake hakikuwa sawa, na hicho kikamwaminisha kwamba kulikuwa kuna janja kimefanyika. Unaweka mzigo uliompa mwanao kwenda kuuza nchini Kenya ulikuwa wote? Alioji. Swali hili limemshtua sana Sungaifa, mke wa marehemu. Harobu sio kama alikumshtua, ilimshtua, ila hakutaka kumuonesha mwenzake kwamba hilo halikuwa swali zuri kabisa hata kidogo kwake. Ndio alimpa mzigo wote na wote umeporwa na majambazi, alijibu Harobu akiwa anamkazia macho Idano. Macho ya Idano alikuwa yatulii kama alikuwa anafikiria jambo hivi. Aliwaza labda vijana wake kuna janja ambalo alikuwa angekuwa ameifanya, lakini kwa namna alivyokuwa anaamini vijana wake alikataa nafsini. Macho ya Harobu kwake alikuwa yana majibu tofauti na alivyokuwa anajibiwa. Alitia shaka, lakini hakujua kwa maswali na kauli zake kulikuwa kuna mtu ambaye alikuwa anamtia mashaka zaidi na hataweza kabisa kuifumbia macho swala hilo. Sitaki tena ushirika nawe Harobu. Umeonyesha udhaifu mkubwa sana, hivyo nachokitaka ni mzigo wangu tu wote niliokuwa nimekupa ili niachane kabisa na wewe kiroho safi yani. Kwani nimedhamiria kuupoteza? Harobu alihoji. Haijalishi kwamba kudhamiria au ulikuwa umedhamiria, lakini hakikisha kwamba mali yangu mimi narudi mikononi mwangu. Kama isiporudi, Harobu akauliza tena, akimtazama kidadisi. Idano aliema kwa nguvu akiwa anamuinamia mwenzake akisema, tutamalizana kiume Harobu. Kauli hii ikamfanya Harobu kumtazama mkewe na mke wake na mke wa marehemu. Kauli licha ya kusemwa kwa sauti ya chini, lakini ilisikika na kila mmoja. Ikazidi kuwatia shaka. Idano alipanga ubaya, kwani hakutaka kabisa kutumia ustaarabu kwa kumuita sahibu wake kando. Aliamua kudai mali yake mbele ya familia ya Harobu. Harobu akaona isiwe tabu, akatoa ahadi. Kwa sasa hivi niko kwenye umaliziaji wa msiba wa kijana wangu, lakini pia mkuu wangu ndo kwanza anaanza eda yake. Mambo yote haya yatakapokuwa yamekwisha, nitakuita ili tuweze kufanya hesabu na turejeshe hasara. Idano hakuona taabu. Alikuwa anaweka kabisa kupata mali zake zote au thamani ya mzigo wake kwa pesa. Harobu alikuwa ni tajiri mkubwa sana. Hata mpango ule alikuwa ameusuka mahususi kabisa, akizani kwamba angeweza kupola mzigo wote kisha kuja kumdai Harobu kinyume. Haikuwa kama alivyodhani, na hili ndilo ambalo lilikuwa likimchanganya sana. Mzigo uliopolwa ulikuwa na thamani ya ule wa kwake, na ule mkubwa wa Harobu haukuwapo kwenye tukio. Alichanganyikiwa Idano. Harobu alikuwa akisafirisha mzigo mkubwa kwa njia hiyo. Alikuwa akimpa mzigo mdogo mdogo sana mtu alikuwa anasafiri nao, huku mzigo mwingine mkubwa ukiwa umeshatangulia kwa siku mbili mbele. Mtu huyu aliyekuwa anafuata nyuma na mzigo mdogo huenda kufanya mazungumzo ya kibiashara na kukamilisha malipo tu. Hivyo wakati kundi la Idano lilikuwa linamvamia Abu Hanifa, liliambulia mzigo mdogo sana. Ulikuwa ni mdogo kwa thamani ya mzigo wao, lakini haukuwa na pesa kidogo. Zilikuwa ni pesa nyingi zikadiriwazo kuwa ni milioni 900 hivi. Haikuwa pesa ndogo, lakini haikuwa matarajio yake. Ingawa aliwalipa mamilioni ya pesa vijana wake wanne waliokuwa wameusuka mpango huo, lakini bado alikuwa akiutaka mzigo wote, na hiyo ikawa ni sababu yake yeye kumfuata Harobu kabla hata msiba hujapoa. Siku zikaenda na eda ikaisha. Wakati Harobu akiwa anamtaka Sungaifa aelekee nchini Uingereza kwa ajili ya kwenda kumchukua mjukuu wake Sugaila, Sungaifa alikuwa na lake jambo, nalo ni kufanya upelelezi wa kimya kimya ili kuweza kumbaini yule aliyekuwa amehusika na mauaji ya mumewe. Hakuwa na taaluma hiyo, lakini kwa kuwa alikuwa amedhamiria hakuona kama angeweza kushindwa. Alianzia wapi? Alijua kwenye mpango ule hakosi mtu wa karibu ambaye alikuwa anaweza kutoa ratiba nzima ya utokaji wa mumewe wakati wa safari. Hivyo upelelezi wake ulianzia kwenye kampuni yao. Ilikuwa ni ngumu kuupata ukweli hadi pale alipoweka ushawishi wa fedha. Sungaifa alitajiwa mtu mmoja tu. Mtu huyo alikuwa ni mtengeneza matangazo ya kampuni, mtu ambaye baba mkwe wake alikuwa anamwamini sana na kumfanya kuwa ni mtu mwenye kuweza kuingia dala yoyote ile ndani ya kampuni. Na Idano kwa kulijua hilo, hapo ndipo alipokuwa ametega mtego wake. Moja kwa moja Idano akawa amemfuata kijana wake aliyekuwa anamwamini sana. Kuna jambo nataka tulifanye kabla ya tukio, akasema Idano. Jambo gani?
Joakim akauliza akiwa na Mr. Edizalia Mzurwa. Kwa kuwa sasa hivi nimeshawatambulisha ndani ya ile kampuni kama vijana wangu naofanya nao biashara, mnatakiwa kwenda kila wakati kwa matembezi ya kujifanya kwamba mlikuwa mnajifunza zaidi masuala ya biashara, lakini pia kwa ajili ya kuweza kusoma mazingira kabla hatujaanza kuchora ramani. Alisema Idano. Joakim na Mr. Edizalia wakamtazama mkuu wao. Idano akaendelea. Mnajua kwa nini nataka mfanye hivyo? Aliwatazama akasema, licha ya kumzuia mtoto wa mkurugenzi, lakini nataka muweke pia kwenye himaya yenu mtengeneza matangazo wa kampuni ile kwa pesa na chochote kile, ili aweze kuwapa siri zote namna biashara inavyokuwa inafanyika. Yani mtu anayekuwa anaondoka na mzigo kwenye kufanya mauzo nje ya nchi, anavyokuwa anaondoka nchini, vyote kuanzia sekunde, dakika, saa na siku hadi juma. Huyo mtengeneza matangazo wa kampuni anajua nini hasa kuhusu siri za kampuni? Mr. Dizalia alionyesha mashaka. Kwa upelelezi wangu nimepata kujua kwamba huyo mtu anaaminiwa sana na mkurugenzi kiasi kwamba mambo mengi nyeti ya kampuni anakuwa anayajua. Inaaminika kwamba jamaa anafanya kazi kwa uaminifu sana. Idano aliwaaminisha. Wakafiki na kuanza kazi yao. Haikuwa kazi rahisi kuweza kumshawishi mtu hata kidogo, lakini hakuna mkate mgumu mbele ya supu. Kwa wingi wa pesa aliyokuwa ameahidiwa kijana huyo aliyekuwa akifahamika kwa jina moja tu la Fundi, alikubali. Pesa zikaanza kumwagwa kwake, na hata kabla ya kazi na mara tulipokuwa ameanza kuwauzia siri watu hao, akawa analipwa pesa nyingi zaidi. Kama isingelikuwa Harob kumficha zile siri nyeti kabisa huyo kijana, pengine hata mzigo mkubwa ungeliingia mikononi mwa kundi la Idano. Lakini siri nyingi nyeti ya kuzijua, na hili ndilo ambalo liliweza kumuokoa Harob. Unaambiwa pesa iliondosha kutu kwenye moyo wa Fundi. Ile hofu ya kwamba nikifanya hivi nitakuwa nimekiuka maadili ya kazi yangu ikamuondoka kabisa. Alifikia hatua akawa anatamani kuzitoa siri nyingi zaidi hata zile ambazo asizozijua. Kwa mara ya kwanza tangu nianze kazi kwenye kampuni, safari ndo namshuhudia mzee akiwa anamkabidhi mzigo mkubwa mtu mwingine kwenda kufanya mauzo. Fundi alikuwa akitiririka namna hii kwenye kibarua chake kipya kilichokuwa kikimpa pesa nyingi kwa muda mfupi. Kwani huyo aliyekabidhiwa mzigo nasikia kama ni mtoto wake wa kumzaa? Joakim na Mr. Dizalia walijifanya hawajui kinachoendelea. Joakim ndiye alikuwa ametupia swali hilo la kumchota akili Fundi, haswa tena jicho lake. Anaondoka lini jamaa? Dizalia hakupenda hata simulizi nyingi. Alhamisi ndege ya saa 10 jioni kwa taarifa za uhakika kabisa nilizo nazo. Taarifa hii ilitosha kabisa kuweza kuwafanya hawa jamaa watimize kazi yao. Kama kuna kitu ambacho alikijua Fundi kutoka kwa hawa jamaa, basi ilikuwa ni majina yao na kile ambacho alichokuwa anakifanya. Namaanisha kile ambacho kimewatambulisha kwenye kampuni hiyo. Fundi hakuijua kabisa dhamira mbaya iliyokuwa imejaa vifuani mwa watu hao. Pengine kama angejua, sijui kama angeweza kuyazungumza yote hayo. Ama kwa hakika moyo wa mtu siku zote ni kichaka kizito sana. Siri aliyoitoa ikaja kuibua taarifa mbaya kabisa ya mauaji yasiyotarajiwa. Haikuwa rahisi kuweza kujua ni nani aliyekuwa amehusika na mauaji hayo, hivyo kamwe Fundi hakuweza hata kuwahisi vibaya wale aliokuwa akizungumza nao kuhusiana na muda na siku ambao mzigo utasafirishwa. Kwa nini haikuwa rahisi kuweza kuwahisi vibaya? Jamaa walikuwa mstari wa mbele kuhuzunishwa na tukio lililokuwa limemkuta mtoto wa Harabu. Siku ambayo hakuitarajia ndo alikuja kufumbuliwa masikio, lakini kwa aibu na majuto makuu alishindwa kuweka wazi kama ni yeye ndiye alikuwa amehusika na utoaji wa siri hiyo. Akajikuta akifanya kosa jingine baya zaidi. Ni mwaka mmoja ulikatika baada ya kifo cha Abu Hanifa. Kama kuna mtu ambaye kifo cha mtu huyo hakikuweza kabisa kufutika mapema akilini mwake, basi ilikuwa ni mama wa marehemu na mke wa marehemu. Sungaifa kila siku alikuwa anamkumbuka mumewe. Kila siku alikuwa akilia kimya kimya tu, tena moyo wake ukiwa unapitia maumivu makali mno. Kitu ambacho familia haikujua ni mwanamke huyo kupanga mbinu hatari kabisa kuweza kuwatambua wauaji wa mumewe. Kesi ilishakwenda polisi, ndiyo, na wapelelezi makini walikuwa wamekabidhiwa kesi hiyo ili kuipeleleza, lakini tangu kesi hiyo iwe kwenye mikono ya polisi hakukuwa na jipya lolote ambalo lilikuwa limeibuka kuhusiana na kutambulika au hata kuhisiwa kwa wauaji hao. Sungaifa alikuwa akisubiri tu na akiwapa muda polisi. Mwaka mmoja sasa na hakuna jipya, akaamua tu kulivalia njuga mwenyewe akitumia maneno ya liwalo na liwe. Ni kweli alikuwa na uhakika hakuna muuaji hata mmoja ambaye alikuwa akimfahamu mke wa Abu Hanifa.
Kwa kulitambua akapanga kutumia mbinu hatari sana ambazo kama zingeweza kufanikiwa na kufanikisha lengo lake, naye atakuwa radhi kabisa kumfuata mumewe, maana hataweza kuitazama jamii kwa kile ambacho alikuwa amepitia. Siku moja Jumatatu, Sungaifa akiwa amevalia baibui lake ghali kabisa na nikabu iliyokuwa inaweza kuyaziba macho yake, alivamia moja ya ofisi bila hata kutambulika kama alikuwa ni mwenyeji wa ndani ya kampuni ile. Kila alipokuwa anapita watu walijua kabisa kwamba amepita jini, labda na si binadamu wa kawaida. Nyuma aliacha harufu kali ya utuli na wala hata asijali. Ndani ya ofisi husika alimkuta mwenye ofisi alikuwa amekaa miguu ikiwa juu ya meza. Roho ilimuuma kwa kuona wafanyakazi wanajiachia wakiwa wameshasahau kifo kabisa cha mtoto wa mkurugenzi wao ambaye ndiye aliyekuwa ni bosi wao mpya. Hilo hakulipa nafasi sana, alianza kwa salamu. Habari za asubuhi. Sauti ilikuwa laini na tamu iliyokuwa na penya vizuri kabisa masikioni mwa wasikilizaji. Salama, habari za dadangu. Karibu. Fundi akiwa mwingi wa bashasha alimkaribisha mgeni wake. Salama, alijitambulisha. Mimi ni mpelelezi kutoka kituo kikuu cha polisi hapa jijini. Niko hapo kwa ajili ya kuuliza maswali mawili matatu tu ukiwa kama mfanyakazi wa kampuni hii. Si kama nimeanza kwako la, wewe ni miongoni mwa wafanyakazi ambao naendelea tu kufanya nao mahojiano. Najua kama marehemu alikuwa ni bosi wako, sio? Sungaifa alitumia mzunguko mkubwa ili kuweza kumnyima nafasi bwana yule kuweza kudadisi. Ndiyo, alijibu. Nitakuwa na maswali machache kwako ambayo ningependa kabisa unijibu kwa ufasaha kabisa ili kurahisisha kazi hapa ya upelelezi mgumu ambao hadi sasa hivi unasumbua vichwa vyetu. Ndiyo, akajibu fundi. Siku chache kabla ya marehemu kuuawa, kuna watu aidha wasioeleweka au wanaoeleweka walikuwa wakija ndani ya kampuni hapa na kuhoji baadhi ya mambo ya usio ufanyaji kazi wa kampuni au shughuli za kampuni. Sungaifa macho yake akiwa ameyaficha nyuma ya vioo vya miwani ya kusomea, alimkazia macho fundi. Alifikiri kidogo huku akiwa ameinamisha macho yake chini, kisha akasema baada ya kuyainua. Naam, basi hivyo ndivyo ambavyo mambo yalivyokuwa naenda mpaka Sungaifa akamkuta aliyomkuta. Ilikuwaje ikawaje? Endelea kubaki na mimi, ungana nami katika sehemu ya 8. Hapo utapata kujua kwa ukaribu zaidi kwamba ilikuwaje mpaka akafikia huko alikofikia. Yaani mpaka alifikia kujitoa uhai. Alifanikisha kitu gani ambacho kimekuja kumsaidia Sungaifa kwenye kulipa kisasi? Mpaka hapo sina la ziada msikilizaji kwenye sehemu ya 7. Ungana nami katika sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea. Tutakutana huko.